Here is the instrument ya kufanya kazi. Asante sana. God bless you and good luck. Asante. Registry is down. Kawaida ya mwenyewe.
Excellency, welcome to our photo session. We are going to have only two photos at the same time. First photo is with the director. Nani? Thank you. The last one now we are having with the Kathiani team, the team that will work here. So directors, you can withdraw. Then we have the Kathiani team join. Where is the DCC? Kidimani team. Sawa. Pale kabla maombi. Phoebe, thank you, Your Excellency.
Haya, DJ tafadhali. DJ. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana watu wa Machakos. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Rais, kwa ruhusa yako ningependa sote tuweze kusimama wima kwa ajili ya wimbo wa taifa. Wale ambao wamevalia kofia ambazo sio rasmi, tafadhali tuzivue kwa ajili ya wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Asanteni sana wale ambao tunaweza, kabla hatujaketi, Mheshimiwa Naibu Rais, ningependa kumwalika Father Benedict Mutinda wa parokia ya Ndalani aweze kutuongoza kwa maombi.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Ningeomba tutulie tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kuwa umetuongoza kutoka sehemu mbalimbali na ukatupea nafasi ya huu mkutano. Tunakuomba umbariki viongozi wetu wa kisiasa na hasa nchi yetu ya Kenya, wawe vyombo vya amani, upendo, ushirikiano na umoja na maendeleo katika nchi yetu. Tunajiombea sisi wanayata kwa miradi ya mashamba ambayo tunayapokea leo na mambo mengine mengi kutoka kwa serikali letu kuu. Na kuomba umbariki kila mmoja wetu kwa kazi tunayoifanya leo, ilete manufaa katika sehemu za huku Ukambani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Kwa heshima tafadhali naomba wale tuko na viti, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ili tuweze kuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri yetu tukufu ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki, Waziri wa Ardhi na Makao Bi Alice Wahome, Katibu wa Kudumu Wizara ya Ardhi na Makao Nixon Korir, waheshimiwa wajumbe wetu wakiongozwa na mwenyeji wetu wa eneo hili la Yatta, Mheshimiwa Robert Basil, wawakilishi wadi, maafisa wa Wizara ya Ardhi, makatibu wa mabaraza mbalimbali, wenyekiti na nyadhifa mbalimbali serikalini, wananchi wa eneo bunge la Yatta na jimbo hili la Machakos kwa ujumla, mabibi na mabwana. Kwa heshima nitaomba niweze kumwalika Mheshimiwa Basil aweze kuendelea na ratiba iliyoko mbele yetu. Karibu Mheshimiwa Basil.
Sawa, wacha tutulie sasa. Wacha tusalimiane. Mungu ni mwema na kila wakati. Nimuite kwanza. Wacha nichukue nafasi hii kwanza niwakaribishe nyote Yatta. Naibu wa Rais leo tumemuona hapa akiwa na waziri wa mambo ya ardhi na naibu waziri na wageni wengine. Watu wa Yatta ni mwamadhocha none weka mwamadhocha. Kabla sijazungumza, nilikuwa nataka nimwombe mzee mmoja aje apeane historia kidogo ya mambo ya ardhi na naonyeshe nchi mzima jinsi watu wangu walikuwa wanataabika sasa wakitafuta huduma za mambo ya hati ya mashamba na mambo mengine ambayo yanahusisha mambo ya ardhi. So ndamwomba Gregory aje azungumze kidogo kwa muda mfupi sana, kwa sababu hatuna muda mwingi hapa. So karibu.
Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri wa Ardhi na all protocols observed, Ndalani au ni sehemu ya Yatta ambao watu waliletwa kule kama Watu ambao kuwa na mashamba mwaka wa 69 na wakakaa hiyo miaka yote more than 50 years, na kukawa kuna shida hata mpaka kwa wakati huu hawakuwa wanapewa nafasi ya title deed, kukawa na shida nyingi, na tukawa tunaongea na serikali mpaka hiyo miaka yote, lakini Mungu ni mwema. Serikali ya Rais Ruto imesikia kilio ya watu wa Ndalani. Tunafurahi kwa sababu amesikia. Hata sehemu ya Kwandolo ambayo ilikuwa zamani mama inatumiwa na jeshi, hiyo yote amesikia na title deeds zinaenda kutoka. Kulikuwa na usumbufu mkubwa sana, watu wakitolewa kwa mashamba yao wakiwa ni squatters, lakini sasa Ndalani hakuna squatters. Ya pili, ile bei au pesa ambayo ilikuwa nalipwa mashamba, serikali imekaa chini ikasamehe watu wa Ndalani wanachukua title bure, bure bila kulipa chochote. Hiyo ni serikali ya mtukufu Rais wetu wa Ruto. Hatuwezi tukasahau ya kwamba hiyo maneno yote ikipangwa au kuuliza, mheshimiwa wetu Basil alikuwa mstari wa mbele, akasema Ndalani kuna shida na akasikizwa. Tuko pamoja. Sasa watu wako na mashamba na tunataka ikiwezekana ile makesi kidogo kidogo imalizwe, watu wote wapate title deed Ndalani. Pili, hatuwezi kusahau ya kwamba serikali kupitia kwa mheshimiwa wetu Basil tuko na land registry hapa Yatta ambao title deed tutakuwa tunachukua hapa. Ile mwendo tulikuwa naenda Machakos kutumia pesa nyingi, tunaenda tunalala huko. Sasa hiyo wakati umekwisha. Makofi kwa mheshimiwa wetu Basil. Mambo mengi tutakuwa tukifanyia hapa ya mashamba. Hatuwezi tukasahau ya kwamba Mheshimiwa Basil alienda kwa serikali akasema ya kwamba kuna shida ya barabara kutoka Matuu kwenda Katangi, na serikali ya Ruto ikasikia, na sasa inaendelea. Tunapoongea makamu wa rais, ni kwamba hata maji serikali mmetupatia maji kutoka NYS kwenda mpaka Matuu. Serikali ya Ruto inasikia hawaisikii? Inasikia hawaisikii? Ile mambo ingine ambayo tungetaja ni kwamba tunapoongea wakati huu Huduma Center imalizwe, tuwe tunaweza hata kuchukua vitambulisho hapa karibu, passport hapa karibu, na hiyo services zingine zote. Nikimalizia, tungeuliza mambo mawili matatu kutoka hapa.